Moto.
Tena nikome, yani kome. Na ikimuuma nitafute. Niko vizuri tu. Na wakikuita tena mimi nakuita tena. Mbona mpaka mtakesha? Na uzuri zaidi habari zako ziko nani Kingugi. Serikali ya mtaa kwamba kuna mtangazaji. Habari zako zipo. Wakuita na mimi nakuita. Wakiweka ngoma na mimi naweka. Wakibiduka na mimi nabiduka.
Ndio.
Naitwa mtu mzima Bagia. Na wakacheza napochezaga. Yaani wamechokoza mtu mzima ambaye kisheti. Wamwona mtu mzima alotimia nini? Eti mtu mzima kuzali babu yako.
Ah. Basi haya,
Sura kenge.
la mwisho la kuwamalizia wote wale waliokusema wewe
Nasema hivi hapo na mtu wa Dazu kwa sababu hana shida na mimi. Nimemuita na kanielewa.
na kukabidhi mic.
Ila waliobakia ambao wanataka ugomvi na mimi, mimi naweza ugomvi. Na wenyewe wanajua, waliweka nikaweka, wameka meka. Na hilo neno la Malaya go nimetumwa. Ni la MC Bonge la Bwana. Yaani hawa hawana maneno yoyote, hawana tu, wameishiwa usemi. Wameishiwa usemi, hawana neno la kuongea. Sijui umenielewa? Kwanza nilikuwa naongea neno kubwa. Mashallah, kwanza mtu mmegombana. Alafu eti mkimwona nitampiga, mkimwona nitampiga. Mbona mimi nakaa hapa sijahama na hata kiwanja sina. Na sijui una lini. Ndio kwanza nanunua vijola tu. Sihami.
Kumbe hapo umepanga.
Soko ndio hilo. Hapa nimepanga tangu mwaka 1999. Yaani mpaka mwenye nyumba akasema nitakupa hati nyumba hiyo yako. Si umenielewa kipengele hicho eh? Sijajenga na hata tofali silijui bei. Kazi yangu mimi nanunua vijola, napenda shughuli kuliko kitu kingine. Sidhani kama nitajenga. Kwanza nijenge watapanga kina nani? Nasema hivi, habari ya mtu umegombana naye. Unamjua kwake anapokaa. Unasema eti nikimwona anampiga. Eti jamani kweli nikimwona mpaka muone saa ngapi? Mimi kawaida yangu. Kwanza sinaga hizo habari ya kusema nitampiga mtu kwa sababu hata nyenyewe sijawahi kumpiga, siwezi kujisifia. Sijawahi kupigana. Sijawahi. Na hakuna tu hapa mtu alopigana akampiga mwenzie, hakuna. Ila tunaisha naye hivyo, nikimwona nitamkuruta, nikimwona nitampiga. Hadi mama Shadi alikuwa anaongea akiniona atanipiga. Kwangu anapajua, hadi godoro lilipolala anapajua vizuri huyo mtu. Lakini sura yake sijaiona. Na hadi leo alikuja hapa baada ya konvoi ile kuja naye akawa anakuja na tukana tukana, sio anaongea maneno gani ya kipumbavu. Ghafla kayayuka kama nsukule. Ah, kama yeye mwanamke kwa nini asibakie? Au kama yeye mwanamke aje hapa kwangu, mimi nipo. Tena mimi nipo.
Kuna neno nimesahau, walisema kwamba wewe unatumia vidonge.
Vidonge vya ukimwi vya nini?
Sijajua sasa. Wanasema anakula vidonge.
Vidonge vya nini sasa? Da.
Hilo ameliongea, hilo lipo.
Basi ninapochukua vidonge nao anachukua kwa sababu mwanga mjui mwanga mwenzie. Mwanga huwezi kumwambia mwanga mtu kati hujamuona kama yeye mwanga. Kiwa mwanga unamwambia mtu mwanga na wewe mwanga. Ninapochukua mimi vidonge na wao nyuma yangu. Itakuwa nao vidonge tunakula wote, kama vya ukimwi, kama vya mirembe, wote tunakula. Kwa sababu hata kwa haraka haraka wao si wazima vile vile. Ukitupima kiakili wote sisi akili zenye ndogo. Haiwezekani mtu aoteshe birthday. Na haiwezekani na mimi niamke tu hapa nitunge birthday. Wote sisi tu wagonjwa hapo. Yaani wote si wagonjwa, kijiji kina wagonjwa 900. Hata haijulikani lini watapona.
Kwa hiyo kijiji kina wagonjwa
Kinamiliki wagonjwa 900, wa Mbeya 700, ila Mbeya ni mmoja, ni mimi ndo Mbeya mkuu.
900 sasa. Kijiji kina wagonjwa 900.
Ndio, wakili.
Una bata 900.
Bata 900 kunguni, Nyenyere.
Unakaa hapa kwenye nyumba 1999.
Nyumba nimepanga na sijui na malini 99. Mwenye nyumba hadi akasema nitakupa hati wiki hii. Maana umekaa sana mpaka nimekuzoea.
We bata 900, kunguni 900, nyenyere 900, kiafu 900, mende hujataja
Kunguni 900. Nyenyere 900. Siafu 900. Mende tumataja. Na nyoka nilimwona uani juzi nilikuwa napika akatokea kwenye shimo.
9.
Nikamwambia salamu aleikum nyoka. Nyoka akasema salama. Wallahi nakwambia yuko nyoka jikoni. Hajanigonga.
Sasa wewe umesema
Nyoka nilimsahau nyoka.
ulimsahau mmoja au nyaka?
Nyoka mmoja na vichwa 80. Alafu anakataa nyuma mkia. Utachoka hapo. Utachoka lawaka na kiunone na kataa.
Kweli hawakuwezi.
Ah, ni wale zibabu wallahi mliko mnanisikia. Mkitaka nataka, mkilala nalala. Mkitaka nataka. Mmechokoza mbona mkubwa kisheti nyinyi?
Sasa
Mtaongea bado hamjasema.
ndo umepewa nafasi sasa kwenye ukumbi, sawa?
Ndio. Ndio.
Umepewa nafasi ya UMC.
Ndio.
Wewe ndio umeshakuwa MC, MC mama wawili umeshaitwa pale bwana pap.
Ndio. Naitwa MC Mbeya Kingugi.
MC Mbeya, MC Mbeya wa Kingugi umeshaitwa hapo, umekaa mbele za watu.
Kwa nini iti mama wili? Ndio. Ndio.
Alafu katika kuangalia angalia umemwona mbaya wako sasa. Ushaelewa? Haya, unamwambia nini sasa hapo?
Mbaya yangu mbona habari unaipataga hao? Habari unaipataga.
Umepewa sasa kazi ya MC, unaanza unaanza.
Jamani ataondoka. Jamani ataondoka na matako kinyume nyume kama mwanga.
Ndio unapewa sasa hapo ndio MC sasa ushapewa kazi ya kutangaza.
Mbona kazi anayo huyo? Babu unamwendea mpaka hapo hapo alipo yeye. Uwe MC unakuwa kwenye macho yake.
Ndio utangaze sasa.
Na mtangaza tangaza kwenye mdomo wake ni akai.
Haya, angalia sasa kamera hapo, tangaza sasa. Ndio MC umepewa kazi sasa.
Asalamu alaykum jamani ndugu zangu. Naitwa Mama Wili Mbeya Kingugi.
Kuna jitu nimeliona hapo. Kwanza limekuja guo lake limeshona baya, chupi alijavaa, makeup yake mbovu, mchogo wake unamgonga mwali, mijolo yake unamgonga biharusi, misikio yake kama mbwa, pua lake kama nundu. Aondoke kwenye shughuli yetu. Kwanza hawezi kutamba, alila na jamba. Kutamba ajiba na jamba. Kutamba na tambaga mimi. Siku mfuata mpaka pale, mpaka nini, mpaka ataondoka kwenye shughuli ataondoka. Kwani habari zetu mbona nazo? Tunapiganaga kwenye shughuli. Wewe hujui? Wewe hujui tunatamba mpaka tunalala, tunatambiana, tunaruka kama Masai. Kwenye shughuli sasa tukae tunapigana. Na iko siku tunapigana, tutakutana. Ila labda kila mtu ajishikilie. Labda kila mimi mwenyewe sielewi, sikubali. Sielewi wala sikubali.
Ndio.
Kama njugujugu ninao tena matako. Si umeelewa kipengele hicho? Sikubali, tena silali. Kwa sababu hata lazima nilisikia atakupiga atakupiga, lakini namshukuru Mungu kanielewa.
Ndio.
Kumbe yeye anaambia tutampiga sisi. Na yeye tutampiga sisi. Umeona watu walivyo wabaya? Dazu anapelekewa salamu, unatafutwa na kina mama wawili, sijui nani, Mama Rukia, wako kwa Mama Rukia group nataka kupiga. Na mimi naletewa watu ndio wao. Sasa nyinyi viumbe mnaelewa nini? Yaani nazungukana sisi ndo sisi. Kwa sababu kama mimi kuna watu wengine wako kule. Naongea nao fresh tu. Kinachojiri wanatuambia. Na hata mimi watu naongea nao mimi au tunaongea nao sisi. Wapo watu wanaongea na wale. Si umeelewa kipengele hicho?
Nakuelewa.
Siwataji majina ila wenyewe wanajijua. Na ndio maana ugomvi huu sisi hauishi. Kwanza si kazi yetu kugombana. Tangu tumehamia Kingugi. Maana mji sisi wote tumeukuta. Lakini tangu tumehamia mimi nagombana mwaka 10 tangu mimi hapa. Ikisha mimi hapa nina mwaka kama mwaka wa 25 sikosei mamu au wewe umesahau?
Una muda gani Kingugi? Kabla hapo uko naishi wapi?
Nilikuwa na mimi kwetu Kiburugwa.
Kiburugu.
Mimi kwetu Kiburugwa. Kiburugwa kunaitwa Foma.
Soma.
Ndio mimi kwetu.
Soma kwa Yamba.
Foma sio kwa Yamba. Yaani kwa Yamba unaiacha unasogea. Mimi yani sijui nielekeze. Mfenesini msikitini nakujua. Kule unaacha, unasogea. Magenge 20 mimi sifiki, yani mimi niko katikati. Mimi naitwa Mama Awili mtoto wa Mzee Debe.
Aha.
Si umenielewa?
Debe pale.
Ndio babangu mzazi. Na mimi ndio mtoto wa mwisho.
Debe.
Naitwa Sauda Debe, upo? Mimi kule ndo kwetu. Ila nilivyoolewa ndo dadangu pamoja mmoja na kanielekeza kuhusu wewe.
Ndugu ya Mama Juma.
Mama Juma dadangu pamoja mmoja. Si umeelewa kipengele hicho?
Ndio.
Na hata jana nilikuwa nyumbani. Mimi mtoto wa Kiburugwa.
Ndio.
Tunaisapoti tunahitaji pale sasa. Maana pale katikati kwa Yamba hakupo.
Pale Soma pale.
Pale ndio maana nikwambia mimi Foma pale mimi ndo kwetu. Tangu babangu kanunua kiwanja Boko.
Kiwanja buku.
Kiwanja Boko kanunua magenge 20 pale Dabodingo dere kwa macho yangu. Tunachota maji mchikichini. Wanaosikia Korongo wenyewe watanisikia. Naitwa Mama Awili mtoto wa Mzee Debe. Niko Kingugi lakini kwetu Kiburugwa. Mtoto wa mwisho kwenye watoto wanne. Siogopi dudu wala mende. Si umenielewa? Tangu Dabodi magenge 20 ngedere kwa macho yangu. Tunachota maji nani tunaitwa mchikichini kisimani. Babangu kanunua kiwanja Buku pale. Unaweza amini? Sio mkoa wangu wa Kiburugwa mimi? Hao wanakuja watu wageni.
Ndio.
Ndio nahamia hapa. Kwa hiyo
Mtu gani unamchukia wewe?
mimi kawaida chuki mimi sina. Chuki mimi sina. Mimi napenda hadi misukule.
Ambaye umpendi kabisa duniani.
Ndio mimi ni mtu wa watu na ndio maana nikwambia mimi na watu kwa sababu hamna msiompenda. Semeni mimi nachukiwa na watu wengi. Kama magomvi ni wao, mimi sio mgomvi kwa sababu hadi hao nawaona wewe walikuwa sina namchukia kwenye dunia labda wao.
Wewe hakuna unamchukia.
Sina namchukia. Na ndio maana mtu wa watu. Hadi wao wenyewe walikuwa hapa, wamekulia hapa.
Mtu unampenda. Mtu unampenda ambaye ndo udugu wako yani kabisa huyo.
Mtu unayempenda yani si utanisemeje? Ni wengi, ni wengi.
Mmoja.
Yaani mtu unayempenda Mama Rukia peke yake.
Marukia.
Napenda Mama Rukia.
Mama Rukia jamani, yuko wapi Mama Rukia? Mama Rukia yupo? Jamani, Mama Rukia unapendwa jamani, unapendwa jamani.
Mama Rukia nitakufanya.
Jamani Mama Rukia, Mama Rukia unapendwa jamani, unapendwa huku jamani. Namba yako imetoka. Mama Rukia, namba yako imetoka jamani. Kwa nini unampenda Mama Rukia?
Nampenda kwa sababu ni mwelewa na ananielewa na tumetoka zamani, kwa sababu hata watu ambao sasa hivi tuko nao walinikuta na Mama Rukia, napanga naye kila kitu tangu enzi zetu, tuna kempo tunaitwa Mason, si umenielewa eh? Na mwachaje mtu kama huyo? Na mwachaje? Anajua yangu na anajua yake. Ila wao alikuja nikamwambia poa, ishi nao. Na mimi niko naye. Na wao wameondoka hajatuacha. Nampenda Mama Rukia na simwachi. Si umenielewa eh?
Kwa Mama Rukia hata kama siku amepata tatizo labda
Niko naye Mama Rukia, nadondoka naye naamka naye. Nimetoka naye mbali hata hawajaja hapa kwenye jiji.
jamani, kweli dadangu amelia kwa uchungu. Kameramani hata kama ukizumu vizuri machozi yanatoka jinsi gani anavyompenda Mama Rukia, mpaka dada yangu hapa analia. Mama Rukia jamani, hapo umepata rafiki. Umepata rafiki, umepata ndugu. Maana sio
Na wanamtia maneno mengi, wanamtia maneno katika siku zote. Adumu nayo. Kwani mimi nimeanza naye leo?
kweli Mama Rukia, huyu ndo ndugu.
Niko naye muda. Niko naye muda mimi.
Analia.
Niko naye muda.
Sio kama anaigiza, analia kweli kabisa. Mama Rukia unapendwa. Mtu mpaka analia.
Na wengine ndo anakujia, kuna kina Zakia na wengine.
Na
Na wengine nao napenda na ndugu zangu, ila kwenye kipengele cha rafiki ni Mama Rukia.
Mama Rukia
Akifuatia Zakia na wengine wengi.
na wengine wengi.
Na wengine wengi.
Amesema anao wengi, ila ndo nimesema amtaje mmoja.
Wa sana ndio huyo Mama Rukia wa kiroho.
Huyo ndo wa muda mrefu. Mama Rukia jamani, popote ulipo na kuomba kwanza nikuone tu kidogo tu. Yuko wapi jamani Mama Rukia?
Mama Rukia simama hapo, akuchukui.
Mama Rukia njoo nikuone kwanza.
Ngoja nende chooni.
Mama Rukia akakimbia. Jamani, Mama Rukia akakimbia. Mimi nataka nimuone Mama Rukia jamani. Mama Rukia yuko wapi? Mama Rukia akakimbia. Yuko wapi? Ah, yupo bwana, nimeambia yupo huku huku. Eh? Wengine bwana. Hapa akaniongea na majirani. Majirani si wapo hapa wengi. Majirani hawa hapa majirani wote hawa. Majirani hapa wote waongea na nyie hapa. Napiga story. Au sio majirani?
Nampenda Mama Rukia mpaka nalia na umu hapo tatuacha.
Mama majirani hapa naongea na nataka niongee na naongea na dada yangu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Kameramani hapo unatupata? Unatupata vizuri eh?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti Patricias aka Patricias.
Feti? Patricia.
Au Mama G.
Simu yako aina gani?
iPhone XR.
iPhone ngapi? Eh? iPhone ngapi?
XR.
HR.
XR.
XR. Umenunua shilingi ngapi?
Mimi sinunui, nanunuliwa.
Umenunuliwa.
Sijui tu hata bei yake huko dukani.
Inasemekana kwamba wasichana wa huku mkipewa iPhone mnakuwa mnatoa migongo kweli?
Sijui tu kwa hilo kwa sababu mimi mwenyewe kwanza niliolewaga tu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ndoa yangu, mimi si dangi.
Ulielewaga? Sasa mbona unakimbia na wewe jamani?
Eti sijui anaogopa huyu.
Eh?
Anaogopa.
Kuna maneno yanasemekana kwamba watoto wa huku wengi sana mnaongwa iPhone.
Mimi sio mtoto.
Mama hizi habari unazisikia na unazisikia kila kitu.
Ndio.
Tunasema ndio nyemi nyemi kwenye mtaa wetu hizipo. Maelewano madogo.
Tunalizungumziaje hilo? Eh?
Sijui hata niongee nini.
Hilo kweli ni kweli ama si kweli?
Kweli maugomvi yapo lakini mimi sijui maugomvi yao, sina ugomvi na mtu.
Wewe unamfahamu vipi mama huyu?
Mawili mimi nimeanza kujuana naye nilivyopanga hapo na mume wangu hapo. Ndio nikajuana naye. Kwa hiyo toka nilivyojuana naye mpaka leo bado nipo naye, hana baya.
Ana baya. Na hao wanaomzungumzia mambo mabaya
Hao wenyewe watajuana wenyewe.
unawaambia nini?
Sijui tu. Wanachokizungumza wenyewe watajuana wenyewe.
Watajua wenyewe. Unamfahamu Kitu Angel?
Nani?
Kitu Angel.
Angel, shoga yangu.
Shoga yako anatumia simu gani?
Anatumia iPhone.
iPhone gani?
iPhone 6.
Muongo.
Uongo wangu nini?
Anatumia iPhone 8.
Ndio alivyokuambia?
Ndio anavyosema.
Subutu.
Kaipata pataje ile simu?
Sijui alipopata. Mimi namuona nayo tu.
Hujui?
Sijui tu. Namuona nayo tu.
Inasemekana katoa mgongo.
Mgongo ndio nini?
Sijui. Ndio kaipata ile simu.
Kwa alivyoenda
Katoa uti wa mgongo.
uti wa mgongo. Kwa hiyo alivyoenda dukani akafanya hivi akapewa simu.
Ah, hiyo watu wameongea kikubwa.
Sijui.
Eh?
Mimi sijui tu shoga yangu, najua tu ana simu basi.
Kwa hiyo issue ni uongo. Hiyo issue ni uongo. Eh?
Hiyo issue mimi kusema ukweli sijui. Kwa sababu sijawahi kumwangalia wala kufunua.
Hujui. Kwa hiyo ni rafiki yako kindaki ndaki.
Rafiki yangu ndio.
Kindaki ndaki.
Kindaki ndaki.
Kwa shoga yako kabisa.
Shoga yangu.
Kwa hiyo unamzungumziaje?
Mimi sina cha kumzungumzia shoga yangu, nampenda tu.
Nasikia mapepe.
Mapepe huyo?
Sasa mbona wewe umeolewa yeye hajaolewa?
Mimi niliolewa nimeachika, ndoa ngumu.
Kwa nini?
Utumwa.
Utumwa wa vipi sasa?
Kuolewa utumwa baba. Wewe ukiamka asubuhi mara uoshe vyombo, ufue, upumzike kama jibu, shida ni?
Sasa si ndo haki ya mwanamke?
Haki ya mwanamke hiyo vipi? Mwanamke unajua haki yake? Mwanamke akiolewa kazi yake moja tu.
Kazi gani?
Kuleta watoto. Mwanaume ndo afanye kazi zote hadi chupa ya kufulia.
Nalijua hilo?
Sio kweli.
Hiyo ndo kisheria, kauliza hata Waislamu ambao wanajua.
Kwa ndo sababu ya kufanya wewe uachike kwa mume wako ni hiyo tu.
Ndio.
Hamna nyingine.
Hamna nyingine.
Na mume wako bado unampenda?
We, simpendi, ananipenda yeye.
Anakupenda yeye. Kwa hiyo upo tayari kuolewa tena?
Kuolewa? Mie? Asubutu.
Ikitokea mwanamume anataka kukuoa sasa hivi.
Sitaki, ataniharibia maisha.
Atakuharibia maisha. Ulibahatika kuzaa naye?
Nimezaa mara hizo. Mtoto wa kwanza bahati mbaya, wa pili Jihan. Na bado nadunda tu, nipo kasi.
Wa pili yupo?
Yupo.
Ana miaka mingapi?
Kina miaka 3 kinasoma sasa hivi.
Kinasoma. Yupo kwa babake.
Yupo na bibi yake analea.
Kwa hiyo sasa hivi uko single?
Mchumba ninaye.
Yupo wapi?
Kazini.
Kazini.
Kaenda kazini.
Kaenda kazini. Na akitaka kukuoa?
Bado.
Lakini upo tayari?
Subiri. Bado.
Lakini ndio bado, lakini wewe upo tayari kuolewa?
Kuolewa bado baba.
Wewe hutaki tena kuolewa?
Siolewi tu. Labda nikue.
Labda ukue. Kumbe anaolewa huyo. Mwezi wa 9 tarehe 4.
Jamani waongo. Mwakani.
Wa kwanza anaitwa Njegere. Muza Njegere. Sasa hivi ndo mwenyewe. Kumbe unataka kuolewa, mimi unanificha jamani rafiki yangu. Kwani usiniambie ukweli?
We. Bado. Bado.
Na mahali ishatole ndani. Kweli kabisa. Basi sawa, nashukuru.
Mpe maiki huyo mdogo wangu.
Mdo
Mama Mu ongea kitu. Ongea, siachane na mama huyu mpaka kufa.
afanyaje?
Aongee na yani kwamba aseme hivi, anaongea na mama huyu mpaka kufa sababu mtoto anamwandama huyo. Aitwa Mama Muchenga.
Wanamwandama Mama Muchenga.
Yani chenga inaga mchele.
Basi aongea kwa niaba yake.
Jamani naongea kwa niaba ya Mama Muchenga. Unajua maiki mwingine sio mzoefu wa maiki. Mama Mu kwa maelezo tu ambayo leo aliongea na anaongea kila siku. Kwa sababu hata kwenye urafiki wa kurudisha hiyo hela ya muziki 20,000 nilimuuliza mbele ya watu. Mama Mu unataka ushoga na fulani? Akanambia mimi sihitaji. Dada yangu wewe, shangazi yangu wewe, kila kitu wewe. Na ni kweli yuko sehemu salama. Nimwambia ukiwa na jambo mimi nitalisimamia. Na nikisimamia kweli jambo linaenda. Na ndio maana anaishi kibosi, haogopi. Sijui mwenyewe haogopi kipengele hicho. Anajua yuko sehemu salama. Sio huyo tu, hadi Mama Rukia nimwambia uko sehemu salama. Shughuli nitaandaa mimi. Yaani mimi nitaalika tu watu, shida yako si watu, nitaalika. Na tuna jambo letu mwezi wa 8 tarehe 14 tunachagua rais, makamu wa rais na meya. Na Mama Rukia anakuja kuchukua, yani anakuja kutakiwa udada. Lakini shughuli tulikuwa nayo hiyo ya kumchagua rais, meya na makamu wa rais. Sijui mmenielewa kipengele hicho eh? Mwezi wa 8 tarehe 14. Hiyo ndio shughuli, zilizobakia zote sherehe.
Na kwa kumalizia
Shughuli ni moja tu.
ni changamoto gani zinazotokea hapa mtaani ukiachana na huu ugomvi ambao umesahau kuongea hapa?
Changamoto tunamshukuru Mwenyezi Mungu, riziki zipo. Na ndio maana tunapata nguvu ya kugombana. Mtagombana na njaa? Jamani kuta hilo. Mambo ndo kama hayo. Watoto wanapanda hadi juu na wanakuambia. Changamoto ndo kama hizo. Waambie wanapanda hadi juu, wachukue kwanza. Mpaka amekuta inadondoka. Changamoto ndo hizo. Yaani kazi yetu ni hiyo, hatuna kazi, kazi yetu kugombana. Yaani hatuna kazi kukicha, unaotoka Kiburugu, anayetoka kwa njia ishia, anayetoka Kilungule.
Uchawi.
Tunamshukuru Mungu, wachawi tunaishi nao, lakini tunapambana nao. Na sisi tuna nani yetu, tuna mizimu yetu. Kama mimi hapa mtu akija kwa kweli namshukuru Mwenyezi. Kwanza silali bila dua. Hivi unavyoniona hivi, lakini nikilala na dua yangu maalum. Naombea wazazi wangu, naombea hadi majirani nilivyokuwa nawapenda majirani. Najiombea mwenyewe wallahi, sikutani na misukosuko.
Basi nataka unipeleke nikawaone bata.
Bata nitakupeleka sasa, bata saa hizi ngoja baba yule funguo kachukua.